Kwa sababu ni siku ya kwanza na kwa experience nilionayo, mahali popote unapoanza siku ya kwanza, wanaokusikiliza ni wachache. Wengi wanafanya kazi ya kukushangaa, wengi wanafanya kazi ya kukugrade. Siku ya kwanza inakuwaga ngumu, lakini hata mimi mwenyewe, kwa sababu wengi wenu ni mara ya kwanza kuwaona, kwa na mimi nitakuwa na washangaa na wagrade. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba leo ni siku ya kufahamiana. Amen. Kwa hiyo nyie mtakuwa mnanipima, mnanisoma, na mimi nawapima na wasoma. Kwa hiyo leo tunasomana. Amen. Sasa kwa sababu leo ni siku ya kwanza, na mimi niweke utangulizi tu ili kesho tuanze rasmi. Amen. Kwanza kabla sijaanza kuhubiri, niwapongeze kwa jambo moja, kwa sababu ya ujenzi wa hekalu hili. Mpaka nilipofika hapa nikamwambia mchungaji, hili jengo linatisha, linahitaji ujasiri wa hali ya juu kujenga kanisa kama hii. Na sio tu kujenga, lakini kwamba na wewe umekuwa sehemu ya historia, kwamba watakaposimulia watu waliosimama kujenga jengo hili, na wewe utakuwa miongoni mwa wenye historia hiyo. Umefanya jambo la maana, kwa sababu wengi mnapofikia hatua ya ujenzi wanakimbia, na wengine wanatamani kujoini na chachi hii, lakini wakichungulia wanakuta bado hamjamaliza. Kwa wanawaangalia tu. Mkimaliza hili jengo, Bishop, nataka nikwambie, labda mkiwa na ibada tatu ngapi ndo zitatosha, kwa sababu watu wengi watakuja na watajaa. Na vile nilivyokuona hautakuwa na shida nao. Mimi ndo ningekuwa bishop wa chachi hii, watu wangeisoma namba. Yani si tunapambana kujenga, wako humo tu. Halafu jengo limeisha, ndio mtu anakuja anasema haleluya, mimi kuanzia leo nataka kujoini na nyie. Nilikuwa naenda kusali wapi, nikagundua Mungu ni yule yule, kwa hiyo nikaona bora niwe nasali hapa. Sasa kwa sababu wanakutana na waskofu wa pole kama hawa, watawaambia piga makofi, shangilia. Unashangilia mtu aliyekuwa anakwepa kujenga ndio apokewe kwa makofi. Yaani angenikuta mimi ningemwambia ni kweli Mungu ni yule yule na michango ni ile ile. Kwa hiyo ukitaka kujoini na sisi angalau uanziage 500, 500,000 ndio kidogo tutakuelewa kwamba kweli Mungu ni yule yule. Yaani si tujenge we uje kucheza muziki hapa, tujenge we uje anze kunena kwa lugha hapa, tujenge wewe ndo uwe unasema hapa ndo namuona Mungu. Hukuiona michango unamuona Mungu. Umekwepa ujenzi alafu unasema Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu. Mbona akupasua hiyo pocket money yako? Haikupasuliwa wakati wa ujenzi, ila anapasua baada ya ujenzi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie wewe ni shujaa. Amen. Yaani kwamba unapambana na pesa yako hiyo hiyo ya kuuza mboga, pesa yako hiyo hiyo ya biashara matunda, pesa yako hiyo hiyo ya biashara za kawaida. Unasema nitakula kidogo na Mungu kidogo, lazima tusonge mbele, na mimi nitachanga, na mimi nitafanya. Hiyo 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 hiyo, Mungu hawezi kukuacha.
Na mimi nawaambia, huwezi kumjengea nyumba kubwa namna hii Mungu alafu useme maisha yako yatabaki yalivyo. Haiwezekani. Yaani kuna watu baada ya jengo hili na nyie milango itafunguka, na nyie mtajenga, na nyie mtaimarika, na nyie biashara zenu zitaenda. Yaani hakuna aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu namna hii alafu Mungu akamwacha. Haiwezekani. Huyu Mungu tunayemhubiri ni Mungu anayefuatilia. Amen. Na ngoja nikwambie Bishop, mtakapomaliza hili jengo, yaani changamoto mtakayokutana nayo ni mtapaki wapi magari. Mwisho mtaanza kutoa announcement kwamba aliyekuja na gari wiki hii, Sande nyingine utafuta usafiri mwingine ili na wenzako waje. Amen. Bishop, mimi nakwambia, yani baada ya kumaliza jengo hili utaanza kupokea kesi za kitajiri. Unajua kuna kesi za kimasikini na kuna kesi za kitajiri kanisani. Kesi za kitajiri ndio zile unashangaa mtu anaingia ofisini, mtu bishop, nini? Yaani nani wakati anarudisha gari nyuma, amegonga gari yangu, ameondoka na side mirror, ile bampa la mbele imebonyea. Kwa hiyo ndio nimekuja kusema kwamba amenani. Hizo ndio kesi za kitajiri. Bishop anamwambia unaenda muone pale secretary akuandikie, treasurer wakupe cheki ukatengeneze gari. Kesi za kitajiri. Sio tu kesi tunakuja ofisini eti wao walikuwa wananisema. Sasa ulitaka wamseme marehemu? Yaani wewe, yani waache kukusema wewe wamseme nani? Eti oh, mimi nahama kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wananisema. Yaani watu wanamsema Kenyatta aliyekufa. Sembuse wewe unayetembea. Wale mnaofuatia kwenye mitandao niliwaambia, ukiona watu wanaacha kujadili mambo ya maana, wewe ndio wanakuweka ajenda. Wanaacha kujadili unga ulivyopanda, mafuta yalivyopanda, biashara ambavyo inasumbua, uchumi ulivyotikisa dunia nzima. Maana wakati mwingine wa Kenya mnajitoaga ufahamu, mnajizima data, mnafikiri uchumi unasumbua Kenya peke yake. Nenda Marekani wanalia, nenda Uingereza wanalia, njoo Tanzania tunalia. Kama mnafikiri uchumi unawasumbua nyie, simuhamie Tanzania. Kama mnafikiri kule maisha rahisi. Sasa watu wanaacha kujadili maendeleo, wanakujadili wewe. Huoni kama wewe ni mtu wa maana sana? Yaani ulipaswa uwaambie kwamba siku nyingine mimi ni mtu wa maana, msinijadili na njaa. Kama mnapanga kunisengenya, mupitie bajeti kwanza. Niwanunulie soda, niwanunulie pilau, niwanunulie juisi, ili mnaponisema huku mnakula mnaweka. Mnaponisema uambie mimi sio mtu wa hovyo hovyo wa kusemwa na njaa. Sasa wewe ndio una panic. Una panic yani mimi. Wanasema mimi. Hizo kesi za kimasikini hizo. Hizo kesi za kusema mimi nilikuwa naumwa hamjaja kuniona hospitali. Mimi nilikuwa nimefiwa hamjaleta blanketi na nani na nini. Mimi nilipata shida sijawaona. Hasa hili kanisa halina upendo. Mimi naamua kuhama. Yaani kuna watu unamwangalia. Unamuuliza, hivi wakati tunahubiri injili tulikwambia uje mbele umpokee nani? Yesu. Sasa kama ulimpokea Yesu, sisi unatuhusisha, unatutoa wapi? Kwani sisi tumekuwa Yesu wako sisi? Sisi tulisema anayetaka kuokoka mpokee Yesu. Ukampokea Yesu, ukaenda naye. Sasa wakati unaumwa Yesu amekuacha. Wakati umefiwa Yesu amekuacha. Ulipopita kwenye changamoto Yesu amekuacha. Uliyempokea ni Yesu, sio sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie usitusumbue ndugu. Hukutupokea sisi, ulimpokea Yesu. Amen.
Sisi wote ni passenger wa kusafiri kwenda mbinguni. Sasa wewe umekaa na mwenzako kwenye basi, alafu unaanza kumuuliza, we ni passenger, mbona hawatupi soda? Mbona hawatupi juisi? Mbona? Hasa na mimi tumekutana hapa kwenye siti. Umekaa kwa dirisha, nimekaa hapa. Funga mkanda, nimefunga. Wote tunasafiri. Unanisumbua mimi wakati makanga yupo, dereva yupo. Kwa nini unisumbue mimi wakati wenye basi wapo? Amen. Yaani sisi wote tunasafiri. Ni traveler ambao tunaenda wapi? Mbinguni. Hasa kwa nini uniulize msafiri mwenzako kwamba mimi niliumwa, mimi nilifanya hivi? Yaani sisi tukija kukuona ukiwa mgonjwa, usifikirie ni haki yako, uone kama favor, uone kama surprise. Yaani ukifiwa tumekuja useme hey, surprise. Yaani ukiumwa useme hey, surprise. Yaani tukija kukuona fikiria kama ni surprise. Mbona unatufanya kama vile madeni? Mbona unatufanya kama vile kujiunga na chachi yetu umekopa loan? Yaani sisi tumekopa loan kuwa na wewe, lazima tukulipe na interest. Angalia tena jirani yako kwa jicho la ukali kidogo. Mwambie wewe, wewe, wewe. Ndio. Mwambie pambana na Yesu. Amen. Kukiwa na shida mwite huyo. Sisi ni second helper. Usitufikirie kama first. Niko nawaambia wenzenu huko nimetoka, maana msije mkasema huyu jamaa nafikiri ametuamkia sisi tu. Huko alikuwa anahubiri kichungaji zaidi. Mimi ni mwendo wa mawe. Yaani ukija kusikiliza mahubiri na mafundisho ya Mgogo, jiandae kukutana na nyundo. Nyundo lazima zilie nde, alafu kae sawa. Kichwa kikae sawa sawa. Haya mahubiri ya kulembwa lembwa pokea kwa wachungaji wa staarabu. Muulize jirani yako, umejipanga kwa nyundo au? Nikawa nawaambia wenzenu huko kwamba Yesu alisema vizuri kabisa ili kuepusha usumbufu. Akasema kila mmoja aubebe msalaba wake, tena ubebe kila siku. Sasa naposema utaubeba msalaba wake, unapokuja kututuisha msalaba wako unamaanisha nini? Yaani sisi tumebeba msalaba wetu na wewe unaweka wa kwako juu. Alafu tubebe wa kwetu na wako. Mwambie jirani yako, beba msalaba wangu usiguse wa kwangu. Unanisikia? Unajua, ngoja nikwambie, kama umebeba msalaba wako, sisi tutakachokuja kukusaidia sio kubeba msalaba, tutakusaidia mbao. Kwa sababu hata yule Simoni Mkirene, usifikirie alimsaidia Yesu msalaba, alimsaidia mbao. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba sio mbao, ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ni mateso kwa ajili ya Kristo. Ndio maana mateso yalibaki na Yesu, mbao alibeba Simoni Mkirene. Mwangalie jirani yako, mwambie mbao tutakusaidia. Lakini msalaba utabaki nao. Yaani machungu ya kufiwa yatabaki na wewe. Sisi tutakusaidia mbao, tutaimba nyimbo hapo. Kaburi ni mwanzo, ao ni mwanzo. Maana tumebeba mbao. Tutaimba mapambio, tukikuletea chakula unasema mimi marehemu nilimpenda. Yaani hata chakula hakishuki. Sisi tutakwambia hakishuki. Tuliobeba mbao kinashuka. Tutakisogezea hapo, tutakunywa, tutakuletea soda, kunywa kidogo yani sisikii hata appetite. Oh jamani, kufiwa kubaya. Sisi tutaondoka na soda, sisi tutajinywea, sisi kwetu inashuka, maana hatujabeba msalaba, tumebeba mbao. Mwambie jirani yako, ukibeba msalaba usisahau kuniambia nikusaidie mbao.
Amen. Mbao tutakusaidia, msalaba utabaki na wewe. Haleluya. Unanisikia? Kwa hiyo mimi nawapongeza nyie ambao mumekomaa na ujenzi na hamjakata tamaa. Na sasa ndio kanisa limeisha. Hapa limebakiwa tu kukatia vitunguu, nyanya, nyanya pilipili kidogo na nini, kulikaanga mpaka likae liko sawa kwa kuliwa. Lakini kuiva limeiva. Si ndio maana mmeanza kulitafuna? Si ndio maana mmekaa ibada zinaendelea? Hii. Yaani nyie watu ni watu wa ajabu sana. Kabisa. Mmefanya kitu kikubwa. Kikubwa ambacho kina heshima. Ni vile tu mimi sina mamlaka, lakini ili kanisa lingekuwa ndo limeisha, ningesema Bishop, orozesha majina ya memba wote kabla hawajaja wale wakwepa michango. Hawa orozesha yote yaandikwe kwenye ubao wa chuma hapo, halafu iwekwe kioo, kila nayeona mseme majina ya mashujaa yako ndani ya boksi hili, majina ya mashujaa yako hapa, ili hata watoto wetu, nyanya zetu watakapokuja kusali hapa waseme na mama alichangia, na baba alichangia, na nani alichangia. Yaani wayaone majina. Kama kwenye Biblia tunasoma majina ya watu kwamba kizazi cha Yesu watu wanatamka majina yao hata hatuwajui. Kizazi cha nani, alimzaa nani, akamzaa nani, akamzaa watu ambao hata hawatuhusu, ni kutusumbua tu. Wameweka yani kizazi cha nini, alimzaa nani, akamzaa nani, hasa sisi anatuhusu nini huku Kitengela? Mnatutajia majina ya watu. Kwani tusikae na watu waliojenga jengo? Hao wanatuhusu, hao ni wa kwetu, hao walitoa jasho na damu mpaka jengo likaisha. Hawa ndio mashujaa. Tunapasa tuwaweke kwenye kitabu cha mwanzo cha kanisa hapo kwa mlango, kwamba we ni mgeni wa chachi, nenda pale chini kasome Genesis ya kanisa hii. Hii kanisa ina Genesis yake, Biblia ina Genesis yake, na sisi tuko na mwanzo Genesis pale. Kasome, usome yale majina, Mwangi wa Fula, sijui nani wa nani, sijui nani wa nani. Hao wote ndio mashujaa wetu waliojenga jengo hili. Mpe 5 jirani yako, mwambie na wewe ni sehemu. Mwambie na wewe ni sehemu ya historia. Ndio. Sasa ndo ameanza kufundisha au? Si nimekwambia leo tunafahamiana. Amen. Leo naanza kukutia moyo. Halafu shughuli kesho. Leo nikutie moyo nisiye nikakufukuza, alafu kesho nikakukosa. Kwa sababu mi bishop, mikutano yangu inaweza kaanza na watu wamejaa, alafu kamalizia na watu watano. Kila mmoja akikutana na nyundo anatokomea huko huko, anapotea huko huko. Yeah. Amen. Muulize jirani yako, utakuwepo kesho kweli? Anasemaje? Wangapi watakuwepo kesho? Umenyosha mkono, si ndio? Kama tusipokuona likukute la kukukuta utakakokuwa. Tumwambie Mungu akushughulikie huko huko utakakokuwa. Maana hujanyosha kwetu, umemnyosha nani? Kwamba utakuwepo alafu ukosekane. Si likukuta la kukukuta huko huko. Kwani sisi tutakuwa tunahusika nini? Wewe mwenyewe ulimchokoza ukamwambia hapa. Sisi hatuingilii familia ya mtu. Wewe si ni mtoto wa Mungu? Si Mungu ni baba yako? Sasa mkikutana na baba yako sisi anatuhusuni. Wagalatia. Niseme Wagalatia kwa dakika chache hizo, kwa sababu leo naweka utangulizi tu, alafu kesho ndio tuanze. Imani yako inakwambia huyu ndio Mgogo, au mawazo yako yanasema bishop ametuletea Mgogo feki?
Wangapi anasema huyu ndio mwenyewe? Sauti ndio yeye, tunyundo kidogo ni yeye, si ndio? Basi waambie na wengine, kama kasimu kako kana unaweza ukakazumu ukapiga na picha uwatumie, maana kuna watu wabishi. Kuna watu ukisema Mgogo amefika, anasema Mgogo wapi? Wapi? Uambie tu kabisa Mgogo amefika, tumeanza leo, na ualike na wengine. Yaani kesho usije kama umeandikiwa sindano hospitali. Njoo kama unakuja kanisani, waalike na watu wengine. Wagalatia mlango ule wa 6, niweke utangulizi kidogo. Siku hizi nimekuwa nikifundisha falsafa. Kenya ukisema falsafa hawakuelewi. Filosofi na psychology ya kuishi na watu. Nimegundua watu wengi wanateseka. Kinachowatesa ni hawa watu wanaokaa nao. Kwa najaribu kuwasaidia watu na mafundisho haya ili ujue namna ya kuishi na huyo jirani yako. Amen. Kwa sababu huyo ndio kibarua kigumu ulicho nacho. Ndio maana Paulo wakati anaandika barua kwa Wagalatia mlango ule wa 6, angalia ule mstari wa 9 na wa 10, ndio ujue shughuli ilivyo ngumu ya kuishi na huyo jirani yako. Kwa sababu wewe huna shida, shida iko na nani? Na jirani. Mwangalie jirani yako, mwambie najifunza yote kwa ajili yako. Mwambie yote haya najifunza ni mpaka Mgogo atakapomaliza zamu yake, mpaka atakapohubiri na yule Mganda kwa ajili yako. Mwambie Mgogo atanisaidia kuishi na wewe. Mwambie kuanzia leo sitateseka na wewe tena. Maana nitakuwa nimejua jinsi ya kuishi na wewe. Angalia Paulo anavyowaambia Wagalatia. Tumesema Wagalatia ngapi? 6, mstari wa ngapi? 9 na 10. Hiyo mstari miwili. Uone kibarua cha kuishi na jirani yako. Anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Mema. Maana tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia roho. Mstari wa 9 anasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote nini? Mema, hasa jamaa ya waaminio. Sasa kuna mambo mawili hapo. Ule mstari wa 9 kuna mambo mawili. Anasema tena tusichoke. Halafu mwishoni anasema tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia. Kuna mambo mawili, kuchoka na kuzimia. Na kwa uzoefu hakuna mtu anayechoka bila kuchoshwa. Ukiona mtu kachoka ni kwa sababu kachoshwa. Ukiona mtu kazimia, kuna kitu kilichomzimisha. Ndio maana wale mnaofuatia mitandaoni niliwaambia, sisi hapa tulipo mbinguni tutafika. Mwambie jirani yako mbinguni utafika. Mwambie ile anavyokuona utafika ukiwa umechoka sana. Yaani mbinguni utafika kabisa, lakini utafika ukiwa umefanyaje? Umechoka. Lakini wachoshaji ni nani? Nani watakao kuchosha? Watakao kuchosha sio ng'ombe, sio kuku, sio kitu kingine, ni huyo jirani, neiba, huyu uliyekaa naye hapo ndio mchoshaji atakaye kuchosha. Kwa sababu tuseme ukweli, Biblia inasema tukifika mbinguni tutapewa pole. Poleni wanangu. Unafikiri utapewa pole kwa sababu gani? Hivi anasema tutafutwa machozi uliolizwa na nani? Nani atakayekuwa amekufinyilia mpaka ukalia machozi? Atakayefanya mpaka ukalia? Unafikiri ni nani? Huyo usimwogope.
Mwangalie tu kwa jicho la pembeni kwamba pastor ni huyu. Kwa sababu kuna somo moja nafundisha, nawaambia kama kuna kiumbe pasua kichwa, ni kiumbe kinaitwa binadamu. Ndio kiumbe pekee ambacho katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe kinachomsumbua ni kiumbe kinaitwa binadamu. Ndio wewe fikiria mpaka Mungu amekiandalia jehanamu. Unafikiri ni mchezo? Alafu wewe unakaa nacho, huna jehanamu ya kukitishia. Ndio kiumbe pekee ambacho Mungu analalamika nacho. Na ninafikiri kama kusingekuwa binadamu, hata jehanamu isingewekwa. Iliwekwa kwa ajili ya kiumbe hiki ambacho hata Mungu mwenyewe anateseka nacho. Mungu mwenyewe aliyewaumba anateseka nao. Amen. Si umesoma maandiko ambayo Mungu anateseka nayo? Ndio maana nilikuwa nawaambia, tulikuwa na semina siku moja kule Nakuru ya wachungaji. Nikasema wachungaji na maaskofu, nikasema mumshukuru Mungu, hivi viumbe mnavyoviongoza mwenye navyo vimemshinda. Alafu wewe ndio bishop unawaongoza, alafu unachanga, jamani michango wanachanga, unajenga na jengo. Mshukuru Mungu, kwa sababu viumbe hivi ni shida. Maana Mungu mwenyewe aliyeviumba analalamika kuibiwa. Ukisoma kitabu cha Malaki anasema wameniibia, wameniibia zaka. Sasa kama Mungu analalamika, alafu wewe unaitisha zaka, watu wanakuja wanaleta. Hivi huo ni muujiza huo? Yaani unapaswa baada ya ibada uende kwa ofisi ukapige magoti useme, Baba, wale wezi mimi wameniletea wachache, wengine wamegoma, lakini angalau nimepokea ya wachache. Mwangalie jirani yako muulize, wewe ndio wale sehemu ya wezi au Sasa kama Mungu analalamika, alafu wewe pastor watu wanakuletea, that is a big miracle. Yaani hiyo ndio miujiza kweli kweli. Yaani unawaambia harambee, mtu anasema 50,000, 100,000, laki ngapi kwa ajili ya ujenzi. We mshukuru Mungu. Uto tuchoyo tuchache chache uto hatukosekani, kwa sababu hakuna ng'ombe aliyenona anakosa mifupa. Kanisa lazima liwe na mifupa ambayo hata mkiweka harambee hatoi, hata mkisema michango hatoi, hata ila kazi yake ni kuhoji pesa za waliotoa. Anasema for example, hivi hapa ili jengo litakuwa limetumia milioni ngapi? Ili jengo. Bishop akisema sasa tumetumia milioni 800, anasema we hapa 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 labda milioni 50 hapa labda. Hajawahi kujenga hata nyumba ya matofali mawe 5. Anaishi nyumba ya kurenti, hajui hata gharama. Na hizo hela anazosema, pastor atakuwa amepiga hela, bishop amepiga hela, yeye hana hata ndururu. Mnafahamu ndururu? Hata shilingi, hata bob, huku mnasema bob, hata bob hajawahi kuchanga. Ndio wale ambao anafuatilia pesa za wenzake. Anasema kwa mfano yule mzee ametoa ngapi? Kwa mfano yule mzee ametoa ngapi? Kwa mfano yule mama, kwa mfano, sio kwa mfano yeye. Lakini na sisi hatupati shida wala hatukufukuzi, kwa sababu bila mifupa ng'ombe haiwezi kwenda. Bila mifupa na sisi hapa hatuwezi. Kwa mfano saizi kulikuwa na haja gani ya revival? Si mko kwenye ujenzi, alafu mlete mgeni akakae hoteli, na bahati mbaya sijafunga na kula, kwa hiyo kuna gharama, sija fast. Si ungesema jamani, hizi hela si tungeokoa tuna no. Tunataka vyote viwili viende pamoja, kwa sababu kitu ambacho hamkijui memba wetu, waumini wetu, Wakristo wetu ni hiki. Wito wetu Mungu aliotuitia sisi sio kujenga haya.
Hii ni extra. Hii tunajenga ili msiloe na mvua, msipigwe na jua, msikose pa kusalia. Lakini wito wetu sisi ni mioyo yenu. Wito wetu sisi, ndio maana mnaona bishop pamoja na ujenzi semina zinaendelea, pamoja na ujenzi mikutano inaendelea, pamoja na ujenzi wageni wanakuja. Unasema mbona anatumia gharama? Hesabu atakayoitoa mbinguni sio ya majengo. Sio kwamba Yesu atamuuliza ulifanya nini, asema umeliona jengo hili la amani, tulijenga gorofa juu kanisa, chini parking na maofisi. Umefurahia Yesu? Yesu atamuuliza ulijenga jengo la gorofa, ulikusanya nani? Lilikuwa jengo la mbuzi au la kondoo? Maana unaweza kujenga jengo kubwa ukarundika mbuzi wengi, na Mungu akawa anashangaa kwamba hawa mbuzi atapeleka bucha lini, kwa sababu yani hawana sehemu kwenye ufalme. Kwa ndio maana mnaona anapambana, jengo linaenda na mioyo yenu lazima itengenezwe, kwa sababu ataitolea hesabu kwamba kuna watu niliwaleta pale. Makanisa yako mangapi hapa Kitengela? Makanisa yako mangapi? Kwa nini Mungu amewaleta hapa? Mungu amekuleta kwa bishop na kwa pastor na kwa church elder ili wakutengeneze ukae sawa, ili wakatoe hesabu katika ufalme kwamba Yesu, watu ulioniletea nilifanya kazi, nilifundisha kwa nguvu zangu zote. Kuna mahali Paulo anasema usiku na mchana nilikesha na kuomba, niliwafundisha, niliteseka kwa ajili yenu. Kwani anaongea maneno hayo Paulo? Anajua ipo siku atatoa hesabu. Amen. Kwa hiyo kazi yetu ni hiyo, ndio wito wetu, mioyo yenu ikawe sawa, ili tumzalie Jehova kanisa ambalo litakuwa na watu walio tayari kwa ajili ya kwenda kwao. Kama Biblia inasema duniani ni wapitaji, tunaenda wapi? Serikali inapojenga stage, nyie huku mnasema stage, sisi kwetu tunasema stand, kituo cha mabasi, cha manini, kituo cha matatu, sijui kituo cha nini. Hata kama serikali imejenga vizuri, haimaanishi utalala hapo. Hapo ni pa kuondokea. Ndio maana hata kama stage ina city ina nini, huwezi kuona mtu amelala hapo, labda we mchokora. Pale ni mahali pa starting point, yani pa kuondokea kwenda mahali. Amen. Ndio maana ukifika kwa stage unakutana na wale wanaopiga, kwetu tunasema wapiga debe, huku sijui mnawaita nini, wale wa Mombasa, Mombasa, Mombasa hiyo, Mombasa, Kitengela, Kitengela, hiyo, Kajiado, Kajiado, Nakuru, Nakuru. Mwingine yuko pale anasema Kisii, Kisii moja, Kisii. Hawaendi, lakini wanataka wewe uende ndio usiwasumbue hapo, uingie kwa gari uende. Kwa na sisi hapa tunajenga jengo zuri hili, ni mahali pa kuondokea, ni mahali pa tukuandae kwa ajili ya safari. Tufike hapa tukwambie mbinguni, mbinguni wanakusubiri, mbinguni ukae hapa tukuandae uende. Sema sisi tofauti na ya wale wale wanapiga hawaendi, sisi tunapiga tutakuwa mbele yako, tutaenda. Amen. Kwa hiyo anaposema msichoke, kwa nini anasema msichoke? Kwa sababu kuna wachoshaji. Na mimi nitafundisha hapa kuanzia kesho namna gani uishi na huyo jirani yako ndo asikuchoshe, asikufanye uzimie. Ndio maana mafundisho haya tunayohubiri na kufundisha yana maana kuu mbili. Moja, tunakuandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ufalme, na hilo sio kwamba ndio linatuhusu sana sisi. Hilo la wewe kwenda mbinguni si ni kwa baba yako. Sasa unatutisha nini?
Kwani ukienda kwa baba yako sisi natuhusu nini sasa? Wewe umeamua kwenda kwa baba yako, mwambie jirani yako, mwambie nenda kwa baba yako, nenda, usitutishie hapa. Yaani ukitaka kwenda kwa baba yako nenda. Amen. Nenda kwa baba yako. Na bahati mbaya hata huko kwa baba yako kwenyewe huna haraka. Una haraka ya kwenda? Muulize jirani yako, tukuombee leo uondoke usiku. Anasemaje? Bado anataka ugali wa Kitengela. Wangapi wanataka waondoke usiku? Tuwaombee wawai. Tutawakuta mmekaa na akina Elia na akina nani, mnatusubiri. Wewe uwai. Kumbe mnaimba pambio natamani kwenda mbinguni. Lakini hutaki kuondoka leo. Sasa kama hutaki kuondoka leo, maana yake haya mahubiri tutakayohubiri hapa yana maana kuu mbili. Moja, siku Yesu akirudi uende. Lakini la pili ambalo kwetu ndio la muhimu, tunataka mahubiri ya kunyoshe, unyoke kama rura, ili tunapoishi na wewe usitusumbue. Yaani utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu hakuna kibarua kigumu tulicho nacho kama cha kukaa na wewe. Kwa sababu fikiria kama serikali ya Kenya ili wakae na wewe imeandaa polisi, imeandaa wanajeshi, imeandaa mabomu, imeandaa magari ya tear gas, sijui vitu gani, sijui virungu, sijui vitu gani, ndo wakae na wewe hapa kwa usalama. Vyote hivyo vikushughulikia wewe ukae kwa usalama. Ukisumbua wakumwagie maji ya tear gas, ukisumbua wakupige na virungu na nini, ukisumbua wakupeleke jela, ukisumbua wakula. Wenzetu wana vifaa vya kukufanya ukae sawa. Sasa wewe unaishi na sisi, hatuna gari la tear gas, hatuna bunduki, hatuna virungu, hatuna prison kwamba tutakupeleka, hatuna police post, hatuna kwamba ukitusumbua tutakulaza huko. Halafu tunakaa na wewe kwenye familia. Uoni kama tunakaa na mtu hatari halafu hatuna vitu vya kutusaidia? Serikali imegundua wewe ni mtu hatari, ina makambi ya jeshi kila kona, imeagiza vifaru na nini kutoka nje vikudhibiti wewe. Mabomu mengine yamekaa namna hii, mengine yameelekezwa hivi, yanasubiri usumbufu wako. Alafu bado serikali imenyosha mikono, inasema pamoja na mabomu na magari ya tear gas na virungu na pisto na pingu na nini, hey, huyu kiumbe wamenyosha mikono. Sasa sisi ambao tunaishi na wewe hatuna kirungu, hatuna pingu, hatuna prison, hatuna, mpaka leo tunaishi na wewe, tuko pamoja na wewe, hatuja give up, tuko na wewe. Si tuone sisi ni machampioni kabisa, ni machampioni, sisi ni magenius. Tunaishi na kiumbe kilichoshindikana bila pisto, bila mabomu, bila magari ya washawasha ya tear gas. Si umpe 5 jirani yako, mwambie hai. Umwambie umekaa na mimi bila bunduki, umekaa na mimi bila mabomu, umekaa. Unajua utanielewa mbele ya somo na nachomaanisha ni nini. Saizi nimeona nikuvuruge we upate hamu ya kuja kesho. Kwa hiyo unaishi na viumbe hawa, tusipokufundisha, tusipokupa mbinu ya kukaa nao, watakutesa. Kuna wakati watakulaza njaa, wakati wao wanakula. Kuna wakati watakukosesha usingizi, wewe unabaki unahesabu makenchi, alafu yeye yuko hapo anang'onota kama generator ya kanisa, yuko hapo kabisa anakoroma hapo. Wewe unasema nini? Usingizi hauna, alafu yeye analala. Kuna wakati watakufanya utembee njiani kama mwenda wazimu, unafanya hivi ni vidole, watu wanakusalimia, zale, wamekuvuruga.
Hawa viumbe, ndio maana niliwaambia siku moja, bora kuchunga mbuzi 300 utachunga bila stress kuliko kiumbe huyu. Kiumbe huyu anakuvuruga mpaka una give up. Ndio maana mpaka hivi naongea, wengine hapa ni masingle mother, wengine masingle dad. Sio kwamba hawajawahi kuolewa, waliolewa na kiumbe hiki. Akasema maisha ndo haya, akanyosha mikono juu, ameamua kurenti ka house kake, anajililia ugali wake humo. Sio kwamba hapendi kuishi na watu, anapenda viumbe hawa. Na wengine hawaja give up, ila wako kwenye jehanamu. Ndio maana ukimsalimia umeamkaje, anasema madam kuna kucha. Yaani mateso anayoyapata na huyo kiumbe. Na wengine wanaogopa tu ku give up kwa sababu anajua kanisa linajua huyu ndio wife, huyu ndio husband wake, huyu ndio nani, wamezaa naye watoto. Anasema hivi, nikimwacha watu watanielewaje? Watu watanielewaje? Ndio maana niliwaambia kuna divorce za aina tatu. Kuna divorce ya kwanza ambayo watu wanaenda kupeana divorce kwa court. Hizo siku hizi zimepungua. Zile za kwa court, wanaogopa mahakamani. Kuna divorce ya pili ambayo ndio ziko nyingi. Kuna watu wamefanya agreement kwamba mimi na wewe tumefika mwisho, ila hatuachani kabisa, tutalala one house. Wengine wameseparate na bed, mwingine huko huko, wengine na room, lakini wamekubaliana wote wakitoka ndani watatokea mlango mmoja. Kwa sisi tukiwaona tunawaona kama ni bibi na bwana, lakini kule ndani ni wapangaji wawili wamerenti house, wanalipa kwa pamoja. Kuna wengine hata wanalala one room na one bed, lakini ni miti miwili ya kupasua mbao imelazwa hapo, mmoja upande huu na upande, haina ushirikiano. Hawataki watoto wao wajue kama wameseparate. Kwa wanawalea watoto, watoto wanasema daddy na mom, hey, they are in love. Oh, dad na mom. Kumbe walishapeana divorce silent. Bishop hajui, pastor hajui. Anapokuja hapa nawaambia huyu ndio husband, huyu ndio his wife. Shetani na malaika na Mungu wanakushangaa bishop. Hiyo ndio divorce ya pili. Watu wamekubaliana, wameachana silently. Kimya kimya. Hata mkiweka semina za couples, mmoja anambembeleza mwenzake, twende, hapana, twende. Nitakupa na hela ngapi? Nitakupa 10,000. Hapana, labda ukinipa 20,000 ndio tutaenda. Jamani, nipunguzie kidogo. Haya, 10,000 leta. Anampa 10,000, ndio wanakuja couples wameshikana. Mnakaa pale kwa meza, mnasema wanapendana, kumbe 10,000 iko kazini. Wakimaliza ime expire. Bishop, kuna watu wanaishi na vituko kwenye familia. Vituko, na wengine wako hapa. Hiyo divorce ya pili. Divorce ya tatu ndio mbaya. Anamdelete mwenzake moyoni, hamwambii, ila moyoni amemfuta. Ndio maana unasema Bishop, mimi nitajuaje kama nimefutwa? Unamuona tu mtu aliyekudelete, aliyekufuta. Ukiugua hasumbuki na wewe. Anaweza kaondoka kwenda kazi the whole day, hamna cha message ya unaendeleaje, umekula, umeamka kidogo, wala yuko busy na kazi. Akitoka kazini anakuja kwa nyumba, anawasha TV, anaangalia Ruto, Gachagua, Raila, sijui nani, Soko, sijui nani, Sonko, sijui nani, anaangalia governance. Wewe uko ndani unauliza, nye watoto, nani amefungulia TV? Utasikia ni mimi. Ha, umerudi? Ya.
Yaani amerudi hata hakujulii hali, yuko tayari aende kuangalia kuku kama wamekula, nguruwe kama wamekula, ng'ombe kama wamekula, lakini sio wewe. Moyoni alishakufuta. Yaani homa, homa, nakwambia unywage na maji yanasaidia. Unakunywa na maji yanasaidia. Hii taka kwenda hospitali, hela tutatoa wapi? Mungu yupo, tutakuombea. Lakini ng'ombe yake kiumwa anaita dokta, sijui nini nini, lakini sio huyu, kwa sababu tayari moyoni amemfuta, amemdelete. Yuko tayari apeleke gari service, sio wewe. Wewe ugulia na Yesu kitandani. Hela iliyopo ni ya service ya gari, sio service ya mtu. Kwa sababu moyoni amekufuta, amekudelete. Ni hatari. Ndio wale ambao niliwaambia walipata ajali. Mume anarudi nyumbani anasema namshukuru Mungu. Kwa nini? Tumepata ajali. Wenzangu wamekufa. Mimi ndio Mungu tukaniponya. Anamuuliza, kwa hiyo wale wenzako waliokufa wake zao watafanyaje jamani? Anasema kampuni imefanya jambo la maana. Kwa nini? Wameipa kila familia milioni 10 za Kenya. Akasema, hivi we mume wangu, ulikaa upande gani? Ulikaa upande gani mpaka tunakosa hela? Anasema kuna wanaume mnalaana, mmelaaniwa. Yaani umerudi hapo unasimulia wenzetu kule wanapata hela, wewe uko hapa. Hebu niambie, huyu moyoni yumo kweli? Alishamdiriti. Ndio maana nitakufundisha kuanzia kesho jinsi ya kuishi na viumbe hawa, na nitabezi zaidi kwenye familia, maana ndiko yaliko mateso. Msiwaone watu wana pretend hapa kanisani. Msiwaone watu hapa wana pretend kama watu wa Mungu. Lakini ukiwafuata nyumbani, Ukristo ulikufa. Hawana maombi, hawana neno, hawaaminiani. Mtu mmoja mchungaji akampanga kuhubiri. Wakati mwingine bishop, pastor, mnapowatafuta watu wa kuhubiri, muwe mnawauliza na wake zao kwamba tunahitaji mume wako akahubiri Jumapili, unasemaje? Huenda mama angekwambia bishop, kama umeishiwa mahubiri, mwenzako na yeye ameishiwa, na yeye hapa ameishiwa, na yule kule ameishiwa, tukaimbe nyimbo, tutoe sadaka, turudi. Lakini sio kutupelekea Boko Haramu kwenye madhabahu, sio kutupelekea Al-Shababu kwenye madhabahu. Yaani huyu hafai. Simama. Simama, tunafikiri tunalala hapa. Leo tulikuwa tunasalimiana. Amen. Umependa ka utangulizi aka? Mwangalie tena jirani yako, mwambie yote haya kwa ajili yako. Mwambie yote haya kwa ajili yako, ndio usinitese, usinisumbue, usinipe stress za maisha. Mimi nina hamu kwenda kwa Yesu, usinirudishe. Amen. Hebu mshike jirani yako mkono wa kushoto na kulia, kama umekaa katikati ya watu wawili. Kama uko peke yako, unaweza ukajivuta ukashikana na mungae hapo. Halafu huyo wa kushoto na kulia muombee. Muombee. Kwa sababu mtihani wako mkubwa ni kuishi naye. Muombe Mungu ambadilishe. Muombe Mungu ampe neema. Muombe Mungu atengeneze maisha yake. Ombea familia yake, ombea maisha yake, ombea kazi zake, ombea shughuli mbalimbali. Ombea Mungu aendelee kutembea katikati yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru Jehova kwa ajili ya watoto wako hawa. Umewaleta mwenyewe, wamefika mahali hapa ili useme nao. Umetukumbusha kidogo ya kwamba tunapokaa katika ulimwengu huu tusichoke, tusichoke wala tusizimie moyo. Tunajua wa kutuchosha ni wengi, watu wa kutufanya tuzimie ni wengi. Tupe neema ya kusurvive, tupe neema ya kupita katikati yao, tupe hekima ya kuingia na kutoka katikati yao, ya kuishi nao. Yesu, tupe neema, tusaidie, saidia watoto wako, wako tayari Jehova Baba kulipokea neno hili likaponye maisha yao katika jina Lako Yesu Kristo, mwenye kubadilisha maisha yetu, ukaendelee kuyabadilisha katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Sijajua kama watu walitoa sadaka au bado. Bado. Wangapi wana akili timamu? Una akili timamu kabisa. Tukikupeleka hospital watasema wewe ni mzima kabisa. Muulize jirani yako, hivi mnanionaje mimi hasa? Kwa sababu sometimes unaweza ukawa unajiona tofauti na wanavyokuona. Vipi jirani, amesema wewe ni mzima? Amesema wewe ni mzima. Sasa kama ni mzima kwa akili yako, unafikiri kuna kongamano au revival inayofanyika bila gharama? Kwa akili yako timamu. Kwa akili yako timamu, unafikiri mimi nalala kwenye mtaro? Kwa akili yako timamu, unafikiri Yesu wakati anaondoka aliacha amelipia room za kulala wahubiri? Kwa akili yako timamu, wakati narudi Tanzania, unafikiri gari langu nitaliombea lijazwe Roho Mtakatifu, sio petroli? Kwa hiyo kwa akili yako timamu, hebu mmesema mna akili timamu, punga hivi. Huo mkono wenye akili timamu uende moja kwa moja kwenye wallet, moja kwa moja kwenye mfuko, moja kwa moja kwenye pochi, moja kwa moja uchukue sadaka. Na unapochukua sadaka, chukua kama mtu mwenye akili timamu. Kama unalipa kwa namba, kuna pay bill nafikiri iko hapo, unaweza ukalipa kwa njia hiyo, ukafanya hivyo. Kama uko na cash, hebu inua juu. Ambao tumekuja na cash, tushike sadaka yetu juu. Na mimi ya kwangu nimeshika hapa, maana pia nina akili timamu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya watoto wako. Wako tayari Jehova kujiconnect na madhabahu ya mtumishi wako aliandaa kongamano hili na semina na revival hii ili tujifunze kutoka kwako, lakini tumejua ziko gharama. Kama hatujatoa, nani wa kutoa? Ni sisi Bwana. Tunaziachilia sadaka hizi kwenye madhabahu yako, zipokee, zitakabali zia Bwana, zipate kibali mbele yako. Sante kwa mumesikia, na utakuwa tayari kutubariki katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen. Tuonane kesho. Alika watu kuanzia 10 na kuendelea. Siku hizi mitandao ya simu inakopesha, unaweza ukakopa ukajiunga message ukatuma kwa watu mbalimbali. Kufika Friday, Alhamis, kama utakuwa hujalipa deni lako, utaniona kwamba pastor, nilikopa nikatoa mialiko kwa watu lakini sijapata pesa ya kulipa. Kwa mimi nitakusaidia kulipa hiyo deni yako ya simu yako. Ndio nikienda Tanzania nisiache simu yako inadaiwa. Ila wakati unakuja utakuja na majibu pia, unafanya nini Kitengela, ili tujue namna gani tunakusaidia. Ikiwezekana tukusaidie na nauli, urudi ushago, usimalize oksijeni ya watu. Amen. Karibu Bishop.